Hey yo, what up people? This is ZNS OJ. You welcome back. Karibu katika Let's Talk Show ambayo inaenda kupitia ZNS OJ YouTube channel kila wiki. And it's a homeboy OJ kutoka 254. I'm in the building with my homie also kutoka 254. Mmoja kati ya watu ambao nawakubali kinyama. Hii ni asset kutoka 254. Na ni mtu ambaye tutakwenda kupiga naye mastori, atuelezee nani anafanya nini, alafu tuangalie tunakaa vipi. Najua mnakwenda kumjua zaidi na kile kitu ambao anakifanya. So karibu sana brother.
Yo.
Karibu sana, mimi nafurahi sana kwa wewe kuja siku ya leo. Najua haikuwa rahisi, it's been kusumbuana sana, lakini ndo kama hivyo umeweza kutinga.
Yes, thank you for having me.
Mimi mwanzo nataka nijue kwanza kabisa, au sio?
Yeah.
Wewe ukionana na watu wapya ama ukionana na watu wageni, aidha kibiashara ama kishikaji, wajiintroduce vipi? Kwa sababu naamini kabisa kuna hao wanakuangalia pale wanakujua na kuna wale wanakuangalia pia ambao hawakujui. So for the first time kabisa umeonana na watu kwa mara ya kwanza, unajiintroduce vipi?
Mi kwa majina kamili naitwa Ismail Mohamed Maalim, ambaye mi ni photographer na vile vile mi ni YouTube content creator.
Naam. Ndio.
Yeah, that's what I do.
So ukionana na watu kwa mara ya kwanza waambia mimi ni YouTube content creator hata kama ni kishikaji.
Yeah, mi kwanza wa subscribe kwa channel yangu. Yeah, kishikaji nini, tukionana na mtu hatujuani, tukionana na mtu ambaye hatujuani ni mara ya kwanza kabisa, najiintroduce kama majina ni Ismail, ndio hivyo, na mimi kitu gani nafanya, sababu tunahitaji support ya watu wengi sana.
Ndio. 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 Ndio, kweli kabisa.
Yeah.
So mimi nakupitia pande zako za IG.
Naam.
Naona unajiita jina lingine gumu, Ismodilem, sio Deli?
Ismodilem, yeah.
Ismodilem. Kwa nini Ismodilem?
Labda nikilichambua ili jina, kama mwanzoni nilivyokuelezea kwamba jina langu ni Ismail Mohamed Maalim.
Yeah. Ndio.
So hili jina ili Ismodilem limetokana na majina yangu kamili matatu, ambalo Ismo imetokana na Ismail, alafu Modi imetokana na Muhammad, alafu Lem nikachukua kwa hiyo Maalim.
Ismail. Ndio.
So Ismodilem imetokana na Ismail Mohamed Maalim. I created this name myself.
Mashallah. Hey, amazing sana. Hiyo inaitwa creativity.
Yeah. Yeah, kabisa.
Hiyo ni creativity moja amazing sana. Na mimi napitia kwenye mapicha yako naangalia sana. Naona wapiga piga sana mapicha nini na nini.
Yeah, that's what I do.
Hebu tuambie kuhusu haya mapicha picha yako inakuwaje?
Mapicha, mi nimeanza kupenda photography since then, yani nilipokuwa nainukia, I used to like taking photos, hata events za nyumbani kama ma birthday na nini, mi nakuanga mpiga picha hapo nyumbani.
Ndio. Ndio. Ndio.
So I started photography when I was in university.
Ndio.
When I finished my high school, I traveled to Sudan.
Ndio. Ndio.
Nilipofika kule Sudan ndo nilikuwa nafanya course ya mass communication.
Ndio.
Yo. So katika hicho kikundi chetu cha mass communication tuliweza kufungua association ambayo ilikuwa inajiita Kenya Mass Communication Association ambayo ni KEMCAS.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yeah, so in this association nilikuwa napatiwa roles nyingi sana kama photo, kukiwa na events napatiwa kamera na ambayo ni shoot photos na nini and stuff, unaona.
Ndio.
So nikaanza photography nilipokuwa university, nikakuwa interested na hicho kitu na ambacho ndo mpaka sasa nafanya.
Mwaka gani huo ilikuwa?
Ilikuwa 2015 nikikumbuka, yeah.
2015, yeah. Na ulikuwa inspired na nani ama ni kitu tu kiko kwenye damu and stuff?
Kulingana na course yenyewe ilikuwa nafanya mass communication, so I had to do it because it's something that I'm learning from school.
Ndio.
So as part time nilikuwa nikifanya hiyo kazi na hiyo association yetu, ndo nikaanzia photography mwaka huo.
Ndio. Na photographer wanaanzia from scratch na vitu vingi sana, au sio? Kuna wengine wanaanza kutumia simu kupiga picha.
Yeah.
Wewe mashine yako ya kwanza kabisa ulianza kutumia kupiga picha kama mpiga picha ni mashine gani ambayo ulianza kutumia?
Naam.
Kuna ma Canon, ma Nikon, ma Sony nini and stuff.
Yeah. Kama nilivyosema hapo mwanzo, I used to like taking photos na nikiunikia alikuwa sina uwezo wa kununua kamera, so I used to use mobile phone, but mi naamini siku zote, yani gadgets hizi, it doesn't matter, photography is about art.
Ndio.
So unaweza kuwa unatumia simu lakini unatoa picha moja safi sana, yeah.
Ndio kweli. Safi. Kweli, that's true.
So nilianza na simu hivyo hivyo, watu wakawa wananikubali na nini.
Ndio.
Ikafikia wakati kwamba na hapo nilipokuwa chuo sasa ndo nilikuwa napatiwa kamera ya association.
Songea karibu na mic hiyo kidogo.
Okay, sorry. Nilipokuwa sasa niko chuo ndo ikakuwa sasa napatiwa kamera ya association, lakini si yangu binafsi, ambao kamera yenyewe ilikuwa Canon 40D.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Yeah, nikikumbuka that is my first camera to use.
40D. Na hiyo ni kubwa, sio kamera ndogo.
Ni ndogo, si ya kisasa sasa vile ya kitambo.
Ndogo.
So amazing.
Kwa muda huo yani.
Na kuna kazi ushawahi kuifanya ukaharibu mpaka mwenyewe akamwambia, "Ah, hii sitaki"?
Kusema kweli, nikisema nimefanya kazi mbaya katika kipindi changu cha kufanya kazi ya photography nitakuwa na kudanganya, sababu mi nashukuru yani Mungu amenijalia kipaji cha kupiga picha na watu wengi wananikubali sana.
Ndio. Ndio.
Hata kuna muda nilipewa jina Lukamba. So unamfahamu Lukamba Official?
Ndio, photographer wa Diamond Platnumz.
Ya, nilipatiwa hilo jina Lukamba na rafiki yangu mmoja Kibabe, sababu wananitambua sana yani kwa mapicha na nini, yani watu wananitambua.
Ah, amazing. Na
Lakini labda niongelee kuhusu mistakes zenye niliwahi kufanya kwenye hii photography. Kuna siku nakumbuka nilichukuana na client wangu, tukatoka guu mosi guu pili, safari ndefu ya kwenda location, kwenda photoshoot.
Ndio. Kwenda locations. Aha.
Location mzuri ilikuwa imeiva vizuri na tushaelewana kila kitu na nini.
Ndio. Kabisa.
Kufikia huko sasa, balaa, nafungua fungua mabag zangu za kamera na nini, ukiangalia nimesahau memory card, na ukiangalia memory card ndio kitu muhimu sana, huwezi kupiga picha bila memory card.
Ai, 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 ai. Kweli kabisa.
So unaona hicho ndo kitu najutia sahii katika hii kazi yangu ya photography,
Na ni mistake kubwa ambayo ilishawahi kutokea kwenye hiyo career.
na ndo sahii before nitoke niende sehemu yote nahakikisha kila kitu kiko ready na kiko set na kila kitu.
Iko settled. Na hiyo ni kitu poa sana. Lazima mtu ujipange before ufanye kitu chochote.
Ya kabisa,
Apart from being a photographer, na najua pia wewe ni videographer.
ndio kabisa.
Sio? Hiyo videographer tutazungumzia, but hizi mbili, apart from that, kuna kitu gani chingine ambacho wafanya?
Apart from that, kama nilivyosema, I'm a film producer because I'm a content creator on YouTube, so I do film production.
Ndio.
Yeah, ambao ni hapo hapo katika videography, lakini it's something that I do best during my leisure time. Yeah, I do film production.
Yeah. So hapo kwa film production, nimekutembelea page zako za YouTube.
Yeah, ndio
Naona wafanya pia film production, sio? So tell us about it pia.
kabisa. Film production tulianza na kikundi chetu, labda nikiwataja kwa majina ambao nitawakumbuka wachache, kina Gaucho. Kuna Gaucho wawili hapo, mmoja anatambulika sana kama Kibabe.
Ndio.
Kuna Fande Kubus kwenye hiyo filamu yangu ya Fande Kubus anatambulika sana kama Chief Leba.
Ndio, kabisa kabisa.
Kuna kina Moses, David na wengi, sitaweza kuwataja wote, lakini ni group ambayo tunafanya kazi pamoja, vijana ambao tumekuja huku tunafanya kazi.
Ndio. Pamoja.
So katika time yetu ya leisure vile tunajaribu kuexplore our talents.
Ndio.
Kuna watu ni wazuri kuact na nini, so Mungu amenijalia kipaji cha kuproduce video, nikaona kwa nini tusifanye filamu.
Ndio. Ndio.
Na hii inspiration ilitokana na ndugu yangu, ningependa nimpatie shout out sana, Abdurrahman Muhammad ambaye ni ndugu yangu.
Ndio.
Kuna siku yeah, big shout out to him.
Amesikia hiyo. Hiyo amesikia hiyo.
Kuna siku alijaribu kuongea, alikuwa tunaongea, tunaongea, nikamwonyesha kazi yangu ile ya YouTube, vitu nafanya.
Ndio.
Alikuwa anafanya sana mambo na vlogging, mambo na itwaje, yani nilikuwa nafanya vitu tofauti sana, sijaanza film production.
Ndio.
So brother yangu akaangalia zile content zangu akaniambia, "Uko vizuri kushoot video, lakini unafanya mambo na vlog sana nini, kwa nini usitafute kikundi cha watu ambao wako na talent wa mu produce movie zenu kama comedy ama movie ambazo zinaleta manufaa kwa jamii, itakuwa kitu kizuri sana."
Ndio. Na ndio. Na ndio naona unafanya hivyo pande za YouTube. Unafanya vitu poa sana, by the way.
Na vile vile nikapatana na wao wenzangu kina Gaucho ambao pia wao walikuwa na hiyo nia.
And by the way, kabla hujaendelea pia nitataka next week tuwaite kikundi chako moja kwa pamoja tupige nao mastori pia niwasikie wana kipi cha kusema na sisi, au sio?
Naam. Yeah, inshallah panapo majaliwa tutafika sote.
Inshallah nitafurahi sana mkuja nyote pia nikiwajua zaidi.
Yeah.
Ehe, endelea.
Ndio kabisa. Ndio hivyo basi, unajua mkiwa wingi ideas zinakuwa mingi, tukakaa pamoja tuka create more ideas na ndo tukakuja na hizo vitu kama hivyo unavyoviona kwa YouTube movie.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sahii tuko na Afande Kubus na vile vile tuko na series ambayo inaendelea sahii, tuko episode 2 inaitwa Matapeli.
Ndio.
Zote hizi ni comedy.
Shout out to you. Nakubali sana kazi zenu, mimi nawaangalia sana.
Yeah, big up sana.
Na nikiangalia upande wa picha unapiga picha amazing.
Ndio.
Nikiangalia penye upande wa hiyo short film production pia unafanya poa. So according to you, wewe mwenyewe personally, hiyo film production, hizo short film production na pictures gani unaona hii ni bora zaidi kwako wewe ama ambayo uipenda sana kuliko nyingine?
Yep. Ndio. Kuchagua hapo inakuwa ngumu, lakini tukiangalia film production, labda nikupatie sababu gani nimechagua film production. Ningependa kwenda na film production sababu photography mara nyingi yani hakuna ile socializing sana, ni mtu tu mnaweza hata msiongee, mnaenda tu mnapiga picha na nini, unaenda zako nyumbani.
Aha. Ah. Nini umeenda hiyo.
Lakini film production ni kitu ambayo ni Inakufanya una socialize na watu, mnazoeana, mnakuwa kama ndugu, mna create a group, unaona?
Ndio. Kabisa. Kabisa kabisa.
Kama sasa hivi mimi na wewe kujuana nini, kipi, kitu gani kimetuleta pamoja? Film production.
Kweli eh.
Nimekuangalia wewe kazi yako, by the way unafanya kazi mzuri sana na big shout out to you, yeah.
Shukran sana, shukran sana, shukran sana.
Asante kwa kuniita hapa na yani sasa ukiangalia film production ina create, yani ni kitu yani kiko interaction, socializing na watu, unapata watu ambao wana dream kama zako, kama hivi mimi na wewe tumepatana, yeah, nafurahi sana, nafurahia.
Interaction inakuwa kwa nyingi sana kuliko pictures. Yeah. Ndio, kabisa. Kizazi sana. Mimi mwenyewe nafurahia sana brother.
Yeah, na ukiinua vipaji vya watu pia unasikia raha unapo mshoot mtu alafu uone video imefana sana, watu wameikubali, watu wanamkubali, amecreate mafans na nini, wewe pia unajisikia unafurahi, kazi yako inatoka, unaona, si kama photography sana.
Kweli. Ndio. Vizuri yani. Kweli kabisa, kweli kabisa. Kabisa. Na kuna mtu pale nyumbani anakuangalia, au sio? Kuna mtu anakuangalia, anakuwa inspired na wewe. Sababu mimi niko sure kitu ambacho wakifanya ni amazing, na mtu yoyote ambaye anatamani kuwa photographer akikuangalia wewe lazima atakuwa inspired. So mtu kama yule unaweza kumwambia ni kitu gani ambacho afawe nacho, either hizo gadgets ambazo umezungumzia ama kitu natural labda ambacho akiwa nacho atakuwa photographer ama videographer mzuri.
Kwa wale beginners ambao wanataka kuanza photography, I think first of all knowledge is the best thing.
Ndio.
Jaribu kusomea, jaribu hata kama kutumia mitandao kujifundisha basic knowledge ya photography.
Ndio.
For a good example, naweza kumpatia labda kama three rules of photography zenye for a beginner you must know, ambayo ya kwanza kabisa ni tunadili na framing. You have to use the rule of thirds, whereby kama kuna grid lines unamset mtu design fulani, kama yuko kulia kulingana na kwenye amefocus, kama ameelekea hivi left, unamweka side ya right kidogo kwenye frame, unaona.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Alafu rule ya pili ni leading lines, sababu unajua macho unapoangalia kitu sometimes unaona kama barabara imenyoka hivi, unaona kama yani unapata ni patterns fulani kama mistari hivi, leading lines.
Ndio. Ndio. So hicho ni kitu ambacho mtu afawe nacho natural ama ni kitu ambayo lazima ajifundishe?
Hizo lazima usomee, zile ndo nikaanza kutangulia na kusema kwamba atafute knowledge kwanza, kitu cha kwanza ambao leading lines sasa ndo kama hivyo nilivyosema.
Ndio. Ndio, exactly.
Alafu cha tatu cha muhimu zaidi ni pia rule of ya tatu ambayo ningependa kuongelea ni rule of symmetry, ambayo hii inatokana na mambo kama umesomea science, symmetry ni kama ile kitu kimejigawanya kati kwa kati, kama vile kuna muonekano fulani unaona nyumba kama madirisha liko left, dirisha lingine liko right, alafu mlango uko katikati, so unajaribu kubalance dirisha hili lisizidi la left wala la right, zibalance yani katikati.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Hiyo ndo rule ya tatu. Ajisomeshe vitu vingi. Alafu kitu chengine ambacho ningependa kumwambia ni akuwe na moyo wa subra, sababu kazi yoyote ile inataka uvumilivu na kila kitu.
Kweli lazima uwe mvumilivu.
Na labda tukiongelea gadgets kama vile ulivyozungumzia gadgets ambazo wanahitaji kuanza photography, sidhani kama unahitaji gadgets ma Canon cameras kubwa kubwa nini, no, no, sababu Mungu tayari ashatupatia lens zetu mbili ambazo ni haya macho.
Kubwa kubwa hizi mabrand kubwa kubwa nini masoni. Macho ndio.
So if you are a beginner, you want to start photography, use your eyes before you take any photo, whether na phone ama na camera, kitu chochote chenye uko na uwezo nacho, tumia macho yako kwanza.
Ndio.
Mi kabla sijapiga picha huwa sana sana napenda kuangalia mazingira na nahakikisha ni sometimes waweza piga mtu picha, mara baadaye mshafika nyumbani unaangalia kuna geleni pale kuliondoa, do inachoma, unaona.
Ndio. Ah, ndio kweli.
Sasa inabidi kwenye editing unajiongezea kazi, so ili uepuke vitu kama hivyo, unafaa ufungue macho yako, unaangalia background ni mzuri na nini, ndio unachukua picha.
Zatokea sana hizo. Ndio. Kabisa. Ah, na industry yenu unadhani challenge kubwa ni gani na unahisi kitu gani chafaa kifanyike ili kuieliminate ama kuipunguza hiyo challenge?
Challenges ambazo tunapitia sisi ni time consuming kwanza.
Ndio.
Kama vile unavyojua sisi hususan sisi watu ambao tumekuja huku Gulf, ya tumeletwa huku na kazi hususan yenye imetuleta, imetutoa Kenya kuja huku.
Ndio.
So ukiangalia ni lazima tufanye hizi kazi za wenyewe, alafu hii photography inakuja kama part time.
Ndio.
So kupata time huwa ni ngumu sana, na pia tukiongelea kama videography, kupata watu ambao wako na free time mara nyingi inakuwa ni kikwazo, sababu watu labda unataka kushoot video muda fulani, lakini huo muda mtu ako na kazi.
Na kazi nyingine ndio.
Ama kitu chengine pia ni ya kazi za wenyewe wenye wametuleta huku.
Duty nini kazi za watu hizo. Ndio.
Alafu pia kitu chengine ni distance.
So hatuishi karibu watu wengi, yani utapata mtu anaishi mtaa mwingine na usafiri kidogo huku ya imekuwa ngumu.
Mbali kabisa. Hata kuona na mimi na wewe pia sonaona imekuwa mtiti kiasi.
Tungekuwa tumefanya hii show kitambo sana, lakini kulingana na ile distance na nini.
Kitambo kitambo sana kweli. Na unahisi labda kungekuwa kuna kama kitu gani hivi vitu vingekaa sawa?
Pira.
Pira.
Yeah.
Magari nini na nini ingekuwa kurahisisha vitu.
Yeah. Inshallah Mungu akijalia, yani tukiendelea tutachukua pira.
Kabisa, kizazi sana, au sio? Kabisa kabisa. Na mimi na appreciate sana bana. Kazi yako sio rahisi na watu wengi sana wanafanya, lakini ukionana na mtu anakuambia bana photographer hailipi, unamwambia nini mtu kama huyo?
Yeah, man. Namwambia ni ukweli.
Ni ukweli. Kwa sababu gani?
Ndio. Kwa sababu photography ukitaka ikulipe itategemea wewe mwenyewe photography unaichukulia vipi.
Ndio. Ndio.
Kama unaichukulia photography kama hobby peke yake, haitakulipa.
Ndio. Ndio.
Na kama unafanya photography kama biashara, you are doing commercial photography.
Ndio.
A good example ni ile kama unapiga picha za products za kampuni so that they can use for advertisement.
Ndio. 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 Ndio.
Kuna medical pia photography, kuna portraits ya modeling, a good example.
Ndio.
So inategemea na wewe mwenyewe unafanya photography. Kama ni hobby, uenda zako beach tu upige na masela picha, pesa itatoka wapi? So inategemea na wewe mwenyewe unafanya photography vipi.
Kwa hiyo inalipa.
Photography inalipa vizuri na imetuweka mjini.
Amazing sana, amazing sana. Wewe ni member, wewe ni game changer, ama wewe ni mtu tu wa kawaida kwenye industry ya nini ya photographer? Kwa sababu kuna watu wakiingia kwenye industry wanabadilisha kila kitu, na kuna watu wakiingia kwenye industry wanakuwa wafuasi, na kuna watu wakiingia wanakuwa top pale. So wewe ni member ama ni mtu ambaye utalead, ama wewe ni watu tu wa kawaida pia kwenye hiyo industry yenu?
Ndio.
Unajiona katika level gani?
Mimi sifa kama hizo nisingependa kujipatia mimi mwenyewe sababu mcheza kwao hutuzwa, kitu cha kwanza.
Ndio. Ndio.
So sifa kama hizi labda kulingana na mashabiki wangu wanavyonichukulia. A very good example ni ninapopiga watu picha kama nilivyosema hapo awali, watu wanafurahia sana.
Ndio.
So yeah, majina kama hayo labda watu wenyewe wataniita na nitafurahi, lakini mimi mwenyewe kujigamba kwamba mimi, unajua sote bado tunasomea.
Mimi mwenyewe nafurahi. Lakini kuna vitu ukivifanya vinaonekana. Nitakupatia mfano mdogo.
Ndio, naam kabisa.
Diamond Platnumz amekuja kwenye industry ya muziki, sio? Lakini amebadilisha vitu vingi sana.
Ndio kabisa.
So wewe unajiona kwenye level hivyo kwamba unaweza kuingia kwenye hiyo industry na ukabadilisha kila kitu kikawa sawa?
Ndio kabisa. Uwezo upo. Uwezo upo sababu
Mikakati ipo pia ya kufanya hivyo ama?
mikakati ipo pia sababu kila siku every new day we learn new things, unaona.
Ndio.
So bado sijaweza kujiweka kwenye ati professional sana, unaona, lakini inshallah tunajaribu, yani pole pole tutafika.
Ndio. So mimi na appreciate sana.
Ndio. Yeah.
Maphotographer wako wengi, sio? Na mavideographer wako wengi, sio?
Ndio.
So kitu gani tofauti wewe unakifanya kujitofautisha na wale maphotographer wengine na mavideographer wengine?
Kwenye industry unajua kuna freedom of expression ambapo people come up with different creativity.
Ndio. Ndio.
So kitu ambacho inatofautisha sisi kama maphotographer na videographer ni creativity. We come up with different creativity. Mfano mzuri, yani nikiongelea labda creativity, ukikuwa wewe kwa mfano kama kila siku ukienda nyumbani unapatana na mkate, lunch unakula mkate, usiku mkate, kesho mkate, kesho kutwa mkate.
Ndio. Ndio.
Hivyo vyote lazima nafsi pia itachoka. Nafsi inatamani vitu vizuri, vitu vilaini, unaona.
Unachoka, ndio. Unataka kubadilisha kitu, ndio kabisa.
Kidogo ukienda chooni vitu vinateleza.
Kabisa.
So pia photography ni hivyo hivyo, ukifanya kila siku same ideas, same design, ina create monotony ambayo it leads to boredom, unaona, inaboesha, inakuwa inaboesha.
Ndio. Ndio.
So ili ku change the game up lazima ukuje na different creativity, lazima uumize kichwa ufikirie sana.
So wewe personally kitu gani ukifanya tofauti ili kujitofautisha na watu wengine?
Ndio. Mimi personally like no, unajua creativity huwezi kusema sababu utakuwa umepatia watu gomba, unaona? Yeah, mtu atakopi design yako.
Kweli kizazi sana.
So mimi mtu akiniita kama kazi huwaga natumia angles tofauti, natumia yani new designs za kupiga picture, unaona.
Ndio. Ndio.
Na mimi mara nyingi napenda kuongea na models wangu, napenda kuwashauri, naangalia kama kuna makosa kidogo katika mavazi na nini, unamrekebisha.
Ndio. Ndio. Ndio.
So hii ina create pia love kwa mafans, unaona.
Na I think that one of the good qualities ya photographer.
Ndio.
Lazima uwe na hiyo kuwa mtu ukimwona hajakaa vizuri lazima umweke sawa.
Ya kabisa.
Kuliko ile mtu amekuja labda na majidude dude tu ampiga picha, pia haitakuwa vizuri.
Unaona. Kabisa.
So mtu akikuhitaji akitaka kufanya kazi na wewe anakupata vipi?
Mtu Akinihitaji pale kama vile Instagram yangu itakuwa hapo hivyo, mtaiona, mnaweza kuni DM.
Ndio. Yeah, by the way, nitawawekea link za Instagram yake, Facebook yake na YouTube channel yake. Nitakwenda kumcheki in case mnataka kuongea naye, mnaweza kumDM pande za IG. I think that's the only thing ambao watu wanaweza kupata nayo, ama kuna njia nyingine?
Yeah, man. Yeah, unaweza kuni DM. Namba ya simu siwezi peana sababu ya Lakini ukikuja DM nitakupatia namba, sababu unajua kuna mtu anaweza kuwa hana mambo ya biashara na kutafuta kusumbue tu.
Sasa. Kizazi sana. Na ndio kweli.
So kibiashara unaweza kuni DM then nitakupatia namba yangu.
Kizazi sana. So nitaweka links za channel yake kwenye description hapo, utakwenda kumcheki, alafu kama unataka kufanya kazi na yeye basi utakomaa naye. Una kitu gani kabisa cha kuambia mashabiki wa ZM na mashabiki wako ambao wanakutazama leo?
Kwanza kabisa mashabiki wa ZM, kama unaangalia hii video na bado hujasubscribe, bado huja like, bado tumia hii fursa kulike na kusubscribe na kushare kwa family and friends. Tell everybody to tell somebody about this video, man. Show love to our brother.
Ndio.
He's doing a very hard work na ni mtu poa sana na nashukuru sana.
Kizazi sana. Au sio?
Thank you for having me today.
Appreciate sana brother.
Na pili, ningependa kuongea na mafans wa Ismoh Dilem Photography na Ismoh Graphics Video Production.
Ndio. Ndio.
Yeah, let's keep on supporting each other. Let's show love.
Ndio.
Yeah, na pamoja tusukume ili gurudumu. No man is an island, no man stands alone.
Sure, kizazi sana.
Yeah.
Mimi na appreciate bana sana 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 kwa kuja.
Yeah, man.
Na kama ndio hivyo basi sisi tuna sign out mpaka next time. Cha msingi ni ku make sure umesubscribe na kuturn on notification bell kwa sababu mambo ni mengi na muda ni mchache, na tunapiga na story na watu kibao, watu wa aina aina. Hata wewe unanitazama, ukitaka kupiga mastori na mimi unaweza kunicheki kupitia pande za Instagram Zaidiyanusu_media hapo. Unaweza kuni DM pia ukajua tunafanya vipi, alafu tunasababisha. Ndio kama hivyo basi sisi tuna sign out. Shout out bro. See you.
Yeah, man.